Ni kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam ambapo leo hii ilipangwa kutolewa hukumu mbele ya Jaji Mkwizu dhidi ya watu watatu wanaodaiwa kumbaka binti wa miaka 7 na kisha kumsababishia umauti. Binti huyo amefahamika kwa jina la Gloria Tumaini, ambapo alibakwa akiwa na umri wa miaka 7 na kisha baadaye karipotiwa na watu mbalimbali ya kwamba kuna mwili umekutwa katika eneo ambalo ni mita 200 tu kutoka na nyumbani kwao. Taratibu zikaendelea za mazishi na kisha baadaye watuhumiwa kusakwa na kufikishwa mahakamani. Ikiwa ni miaka 10 tangu tukio hilo litokee, leo hii ndio ilipangwa hukumu. Hata hivyo, mahakama imeahirisha hadi hapo Oktoba 8 kwa ajili ya kutoa hukumu hiyo. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane kwa ripoti zaidi. Hata hivyo, nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na mzazi wa Glory na haya ndio ameyaeleza.
Kwa majina naitwa Tumaini Meta. Ni mzazi wa binti yangu anaitwa Glory Tumaini Meta, aliyeuawa tarehe 10 mwezi wa 10 2014 huko Temboni jijini la Dar es Salaam. Mtoto huyo Glory alitoka shule, alikutana na vijana watatu, walimkamata na kumpeleka mafichoni, walimbaka na kumuua, hatimaye na kuteketeza mwili wake kwenye kichaka.
Hadi anafariki dunia alikuwa na umri gani?
Hadi anafariki dunia alikuwa na miaka 7. Leo hii tarehe 4 mwezi wa 10 tulipangiwa kesi itafanyika hukumu leo, itasomwa hukumu na jaji. Kwa maana hiyo tumefika kwa wingi na ndugu wengi, tumefika eneo la tukio hapa mahakamani. Kwa kweli cha kushangaza, kesi imeahirishwa tena, imepelekwa tarehe 8 mwezi wa 10. Kwenye kesi tulikuwa na mashahidi 11. Naweza niseme tu ni tukio la ghafla lililotokea. Kwa kweli tumeshindwa la kufanya baada ya kupata mwili wa marehemu tarehe 15.
Na baada hapo hatua gani mlichukua sasa?
Baada ya hapo tulitaarifu polisi, polisi walikuwa pamoja na sisi, tuliendelea kutafuta mwili wa marehemu. Baada ya kumtafuta kwanza tulikuwa tunamtafuta Glory, maana tulikuwa hatujui kama amefariki. Baada ya siku ya tarehe 14 alikuwa haonekani baada ya kutoka shule. Tulitafuta mwili ule, tulimtafuta Glory tukamkosa. Tulimtafuta mpaka kesho yake ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi. Tulikuta ule mwili saa 3 asubuhi umetupwa mbali kama mita 200 kutoka nyumbani, eneo la nyumbani mita 200. Baada ya kupata ule mwili basi tulitaarifu polisi, polisi walifika na wananchi walifika. Kwa kweli tukaukuta ule mwili ulikuwa umeharibiwa, maana alikuwa amebakwa, mwili umeharibiwa, amevunjwa shingo na kupigwa na kitu kizito kinachosadikiwa ni tofali.